Kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye industry hawazungumziwi sana, lakini uwezo wao ni mkubwa na inafahamika wazi kabisa kwamba katika kiwanda cha burudani wana nafasi kubwa, wana uwezo mkubwa, ila hatuwapi nafasi kubwa ya kuwazungumzia. Hii iko wazi kabisa na vitu vingine ambavyo kiuhalisia wengi tunavipuuzia ila vina ukweli kabisa na uko wazi ni kwamba asilimia kubwa watu ambao hawazungumziwi sana wanaweza kawa na uwezo mkubwa kuliko kile ambacho sisi tunakihisi wanacho. Kwa mfano, kuna wasanii ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana na wamekuwa sustain kwenye game kwa muda mrefu. Kwa mfano kuna Babylon Bees, Mr. Brew na wengine kadha wa kadha. Ukiambiwa Mr. Brew mpaka sasa hana tuzo ya msingi kwa muziki wa Tanzania, watu wengi wanashangaa. Ni kwa nini? Kutokana na ukweli kwamba uwezo wake ni mkubwa, amefanya mambo mengi makubwa na yenye nafasi kubwa sana katika jamii ya sasa. Lakini mpaka sasa hakuna kitu chochote ambacho kama jamii ama kama tasnia imekuja kutambua rasmi ama kuweka wazi kwamba Mwamba ana nafasi kubwa na anastahili heshima kubwa. Vivyo hivyo watu wengi wameshangaa hiki ambacho amekifanya Lava Lava pale WCB. Maneno aliyoyaandika yameacha wazi watu, yameacha midomo wazi watu wengi sana kutokana na ukweli kwamba hakuna namna ambavyo mtu yoyote unaweza kaamini kwamba ili jambo lingeweza kujitokeza kwa Lava Lava, lakini huenda ni ile anasema mtu unanyamaza kupitiliza, sasa unaamua bora tu uweke wazi ni mambo gani ambayo yanakusibu ama ni mambo gani yanayoendelea. Tunafahamu kambi ya WCB ina wasanii wengi ambao wana uwezo mkubwa na wamekuwa kwenye charts tofauti tofauti kwa muda mrefu sana. Ukimtaja Rayvanny Vanny Boy ni miongoni mwa vijana ambao wameondoka wakiwa na heshima kubwa sana WCB. Harmonize vile vile, lakini pia kuna mwanadada Zuchu anaendelea kufanya vizuri mpaka inafikia hatua anaamua kuanza kujilinganisha na wanaume kabisa. Anajifananisha na wanaume kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao anastahili zaidi kulinganishwa na wanaume kwa sababu wanawake ni kama anawaonea hivi kwa sababu aendani nao. So kwa sababu ni kwamba anafanya vizuri na kumekuwa na mwendelezo mzuri wa kazi zake pale WCB. Ukimtaja Mbosso Khan, kipenzi cha kina mama, kipenzi cha mabinti na watu wengi ambao wanapenda nyimbo za mapenzi, basi kwa Mbosso ni sehemu ambako amelala na ana fan base kubwa sana. Kina dada wengi wanazimika na nyimbo zake, akina dada wengi wana data na uandishi wake. Lava Lava ni vile vile ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa kuandika melodies, ana compose vizuri, lakini watu wanasema hana nyota kubwa kama vile wengine walivyo. Sasa naye nadhani ameamua kuibuka na kuwatolea uvivu wale watu wanaozungumza maneno yote hayo kuhusu WCB kwamba yeye kwa nini hana nyota na nini na nini. Amewachapna wazi kwamba yeye ni msanii pekee WCB ambaye hata asipotoa nyimbo namba zake bado ziko pale pale. Ni kwa nini amesema hayo na ni kwa nini amesema hatetereshwi na maneno ya mtaani? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikikujuza. Usisahau kusubscribe na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Lava Lava aliweka listi ya ngoma ambazo zimefanya vizuri, lakini pia wasanii waliofanya vizuri zaidi kwa mwezi huu ambao ulikuwa unaisha mwezi Septemba, kwa maana ya mwezi wa 9. Na hii inatokana na sosi ya Charts Tanzania ambao walitoa listi ifuatayo. Hii wao walisema ni wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube Septemba 2022. Hii listi ilitoa ile top 10 kutoka Charts Tanzania, na baada ya hiyo top 10 bwana Lava Lava aliandika kwamba mimi ndiyo msanii pekee nisipotoa ngoma kama nimetoa na nikitoa kama nimetoa, utanikuta hapo hata kama nikikaa kimya. Akaweka hashtag LoveBite mtu kazi. So akaandika, akaweka listi orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwa mwezi wa 9. Namba 1 ni Diamond Platnumz ambaye ana jumla ya views milioni 23.2 katika ukurasa wa, katika mtandao wa YouTube. Namba 2 ni Harmonize Konde Boy Jeshi himself ambaye alikuwa amefuatiwa na views milioni 15.5. Ni range kubwa kabisa, kaachwa mbali kidogo na mtu wa kwanza ambaye alikuwa na 23. So utakuja kugundua Diamond Platnumz amewaacha wasanii wengine kwa lesho kubwa sana. Ukiangalia range ya kutoka 23,000, I mean milioni 23.2 mpaka 15.5 ni range kubwa sana. Lakini watatu ni Rayvanny ambaye ameachana na Harmonize kwa range ya milioni 13.2 wakati Harmonize akiwa na 15. Ina maana ni almost kama milioni 2 hapo tofauti yao. Huku Zuchu akifuatia hapo akiwa na milioni 9.3.
Namba 5 ni Jay Melody akiwa na views milioni 8.2. Nafahamu kwamba Jay Melody mwaka huu imekuwa poa sana kwake, ametoa hit songs nyingi, hasa hizi mbili zimeenda sana. Na Kupenda, Ubahuru ilifanya vizuri sana, na saizi wimbo wa taifa basi ni Nakupenda ambao watu wengi wamekuwa wakiishi nao kupita kawaida. So namba 6 ikaenda kwa Mbosso Khan Mshedede, yeye na milioni 6.9. Wakati namba 7 ni Marioo Bad Nation. Saizi tunajua kuna DRX imetoka hapo, inaweza ikasumbua zaidi mpaka kuelekea mwezi wa 10. Yeye ana views jumla ya milioni 6.8. Wakati namba 8 ni Sifaeli Mwabuka akiwa na milioni 4.1 kwa mwezi. Lakini Lava Lava ndo amekaa pale namba 9 akiwa na milioni 3.8. Martha Mwaipaja amefunga na milioni 3.6 akiwa katika namba 10 ya ile top 10. So hii ni ishara tosha. Kwanza tumeona katika orodha hii ama katika listi hii kuna wasanii wawili wa Injili. Tumemwona Martha Mwaipaja, lakini tumemwona Sifaeli Mwabuka, na tumemwona Lava Lava katika nafasi hiyo ya 9, huku akisema hana wimbo wowote mpya, lakini pia bado amebaki kwenye charts kama kawaida. So hii ni jambo la kujivunia kwake, na amejivunia sana tu kwamba yeye atoe nyimbo asitoe, bado yuko pale pale kwenye chati. Jambo la msingi na muhimu zaidi la kujiuliza ni kwamba kwa nini Lava Lava yuko pale muda wote na kwa nini WCB haiwezi kumwachia? Kumekuwa na story nyingi mtaani kwamba amekuwa na msaada tofauti, lakini pia inasemekana ni mwandishi mzuri sana. Huenda kuna hit song nyingi ambazo tunazisikia kutoka WCB na yeye mwenyewe mwamba alishiriki, na yeye mwenyewe mwamba alitia maandishi, aliweka maneno. Ni moja kati ya composers wakali, ana uwezo mkubwa wa kuandika, lakini pia wanasema ni melody creator pia wa maana, melody killer, kwamba unaweza ukampa pia maneno ama ukampa tu lyrics afu akakutengenezea melody ambayo iko poa vibaya mno. Ni sawa nao Ommy Dimpoz ambaye pia naye yuko vizuri zaidi kwenye upande wa melody. Swali ambalo nadhani wengi wanajiuliza, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na majibu sahihi zaidi ya yeye mwenyewe Lava Lava. Siku moja Babu Tale katika mahojiano aliulizwa swali hili kwamba inakuwaje wasanii wengi walioko WCB huwa wanaenda na wanapata nafasi kubwa sana, lakini kwa upande wa Lava Lava ni kama amestuck all the time, yuko pale. Shida ni nini? Tatizo liko wapi na kwa nini imekuwa hivyo? Watu wengi walitoa mawazo yao, lakini Babu Tale aliongea hekima moja kubwa sana kwamba sometimes haya mambo yanaendana na karama, yani mambo yanaendana na hekima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye hajawahi kumpatia mja wake matatizo ama shida. Huenda wakati wake sahihi bado haujafika, ila pia huenda ndicho ambacho aliandikiwa. Yawezekana Lava Lava anaofa kitu kikubwa sana, ama anaweza akawa anapata kitu kikubwa sana kuliko hao ambao tunaona amefika na wako mbali zaidi, kwa sababu moyo wake umeridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na unahisi ni kipi sahihi zaidi katika maisha ya Lava Lava? Je, ni kweli yeye yuko pale all the time? Acha comment yako, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.